Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi ambao inazidi kufanya vizuri, lakini inazidi kuja kwa kasi na kupamba moto sana kwa bara la Afrika. Haijawahi kutokea, lakini pia inazidi kuwa ni moja ya fursa kwa upande wa nchi ya Tanzania kwa kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi kufuzu tena kwa mara nyingine tena kwa upande wa klabu bingwa robo fainali. Ni hatua kubwa ambayo inazidi kufanya CV ya kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, ukiachana na CV tu ya Simba, bali CV ya Tanzania na upande wa soka la Tanzania kuzidi kukua, lakini pia kuzidi kuwa on air, na maanisha kwamba ni moja ya kitu ambacho nafikiri kwa sasa hivi ukitaja zile top rank kwa timu 10 za Afrika ambazo zinazidi kufanya vizuri, lakini ziko miongoni mwa midomo ya watu, basi huwezi kuiacha kikosi cha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Lakini niweze kukumbusha kwamba usiku wa tarehe 5 ambao ulikuwa ni moja ya usiku wa draw ambao iliweza kufanyika ndani ya nchi ya Egypt upande wa mji wa Cairo, ilikuwa ni moja ya draw kubwa sana kwa upande wa kikosi cha Simba, kwa sababu kwa wale mashabiki na wale wapenzi wa soka walikuwa wakisubiri kwamba je, Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, namaanisha mnyama, naweza nikamuita Sunderland ya Bongo, basi ilikuwa inazidi kusubiriwa kwamba je, Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi atacheza na timu gani? Yalikuwa ni moja ya vitu ambavyo kwa sasa hivi imeweza kuwa on air sana kwa upande wa trendi za Bongo kwa Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi kukutana na Wydad Casablanca. Haijawahi kutokea, lakini pia kwa fikra za watu iliweza kuzoeleka kwamba alishazoea kukutana na timu ya Al Ahly ya Misri, lakini kwa awamu hii ameweza kukutana na moja ya Kinondo ambaye nafikiri ni moja ya timu kubwa sana kwa upande wa nchi ya Morocco, na haikuweza kufikirika kwa haraka haraka kwamba je, huenda Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi wakaweza kukutana na Wydad Casablanca. Na kwa Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, ukizungumzia timu ambayo iliweza kucheza nayo ambayo ilikuwa ni moja ya Raja Casablanca ambayo iliweza kukutana ndani ya kundi ambalo kabla ya kuweza kufuzu hatua robo finali, basi kwa upande wa Raja Casablanca na Wydad Casablanca, basi kama ni mkubwa na mdogo, basi Wydad ni mkubwa na Raja Casablanca ni mdogo. Lakini tuweza kuangalia moja ya mfumo mzima kwa Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi alivyokuwa akicheza na Raja Casablanca na vile ambavyo tumeweza kuona ubora wa timu ya Raja Casablanca, basi unaambiwa kwa asilimia kubwa sana wachezaji ambao waliweza kucheza ndani ya kikosi cha kombe la dunia kwa upande wa kuweza kufikisha robo fainali upande wa timu ya Morocco ambao ni timu ya nchi yao ambao nafikiri ina wachezaji wengi ambao wanazidi kufanya vizuri, basi asilimia kubwa pia unaambiwa wanatokea katika kikosi cha Wydad Casablanca. Ni moja ya timu kubwa sana ambayo inaheshimika kwa nchi ya Morocco, lakini pia imeweza kufanya makubwa sana. Kwa hiyo kuna mengi ambayo nafikiri kwa wale mashabiki ambao walikuwa na sintofahamu kwa kuweza kuifahamu Wydad Casablanca, basi ni upande mzima tu wa kuweza kufahamisha kwamba ni timu ambayo sio ya kubeza na ni moja ya sifa ambayo iliweza kuwa nayo kwa upande wa CV za kujijengea katika zile top 3 rank za timu za Afrika ambazo zinazidi kufanya vizuri, lakini zipo kwenye chati za CAF. Basi Wydad Casablanca anashika nafasi ya tatu. Ni moja ya hatua kubwa sana ambayo nafikiri kwa sasa hivi imezidi kuwa ni nafasi nyingine pia kwa Simba kuweza kuprove na kuaminisha mashabiki, lakini pia wale wapenzi wa soka la Tanzania na sio Tanzania tu, bali wale wapenzi wa soka la Afrika kwamba Simba inawezekana kufika hatua hiyo, lakini pia sio robo fainali tu au kuishia robo fainali. Basi nafikiri ni kuweza kutengeneza fikra ambazo zinaweza pia kutengeneza kwamba mpira unadunda, lakini pia kwa kikosi cha Simba inawezekana kuweza kufika hatua ya nusu fainali kuweza kumfunga Wydad Casablanca. Lakini niweze kuzungumzia upande mzima wa mapokezi kwa wale mashabiki, yani kubali ukatae, lakini kwa mashabiki wa Simba Sport Club wa wekundu wa Msimbazi inaonekana na inazidi kudhihirisha dhahiri kabisa ni kama ameweza kukata tamaa, na anazidi kushauri na kuweza kuambia kwa wale wapenzi wa kikosi cha Simba au wapenzi wa kikosi cha mnyama, namaanisha Sunderland ya Bongo, ambayo nafikiri moja ya timu kwa sasa hivi kikosi cha Simba kinazidi kuwakilisha vyema kwa upande wa nchi ya Tanzania. Namaanisha kwamba kwa sasa hivi timu ambayo inazidi kuwakilisha vyema zaidi na iko on air, lakini pia iko midomoni mwa watu, huwezi kuiacha Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi wakishika nafasi ya kwanza, alafu ndo wanafuatia kikosi cha klabu ya Yanga wana Jangwani, namaanisha Jangwani Boys. Basi kwa kikosi cha Simba unaambia kwa wale mashabiki na mapokezi, baada ya kuweza kusikia tu kwamba Simba anacheza na Wydad Casablanca, basi asilimia kubwa kuanzia mtaani, lakini pia kwa wale wapenzi wa soka ambao ni watu wa karibu, ni kama wameweza kukata tamaa, na ni moja ya kitu ambacho nafikiri kubali ukatae. Na kama kwa yule ambaye nafikiri nazidi kufuatilia channel ya HATUBOI Media, ni kwamba ni kitu ambacho kipo wazi kabisa kwa asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba baada ya kuweza kusikia Simba anacheza na Wydad Casablanca, na nimekuwa ni moja ya mechi ambayo haikuwahi kufikirika, na kwa ukubwa wa Wydad Casablanca, basi unaambia mashabiki ni kama wameweza kukata tamaa, lakini haifai kuwa hivyo, kwa kuwa tarehe 22 mwezi wa 4 2023 Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, basi itakuwa ni mara ya kwanza kuweza kucheza na Wydad Casablanca katika mashindano ya klabu bingwa ambao nafikiri kwa upande wa 2023 2024. Kwa hiyo ni moja ya nafasi kwa wale mashabiki wa kikosi cha Simba kuweza kuhamasika, lakini pia kuamini kwamba inawezekana, yani do or die, Simba anaweza akashinda mechi hiyo, lakini pia anaweza kufuzu katika hatua nyingine ya kuingia nusu fainali ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni moja ya kuzidi kutoa zile amsha amsha kwa wale mashabiki ambao wana imani na kikosi cha Simba, kwa sababu haikuwahi kufikiri kama Simba ataweza kufika robo fainali, lakini alivunja rekodi hiyo. Lakini pia tuamini kabisa kwamba mpira unadunda, yani kweli ubora wa Wydad Casablanca ni mkubwa, lakini pia Simba inabidi iweze kucheza na kuandaa kisaikolojia kwamba iweke tahadhari kubwa sana kwa upande wa kikosi chao, lakini imani kubwa sana kwa upande wa Tanzania ni kubwa, na tunazidi kuomba kwa wale mashabiki ambao wanazidi kuiombea kikosi cha Simba Sports Club Wekundu wa Msimbazi tarehe 22 mwezi wa 4 2025 ambao ni mwezi wa mwaka huu, basi nafasi nyingine tena kwa kuzidi kumwombea mnyama ambaye anaweza kukutana ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuumana na kikosi cha Wydad Casablanca. Lakini niweze kurudi katika upande mzima wa majeruhi ya Simba. Hili ni tatizo na ni moja ya pengo kubwa sana kwa upande wa fitness za makocha ambao nafikiri wanasimamia upande wa wachezaji, imeweza kukumbwa na tatizo kubwa sana, tukianzia kwa upande wa Moses Phiri, bila kumsahau Peter Banda na wachezaji wengine ambao wanafikiri wanaweza kukumbwa na upande wa majeraha. Kwa hiyo ni moja ya nafasi nyingine kwa kuhakikisha kwamba benchi la ufundi, lakini pia uongozi wa klabu ya Simba Sport Club Wekundu wa Msimbazi ambao inazidi kuongozwa na moja ya CEO ambaye anazidi kufanya vizuri sasa hivi, ambaye ni moja ya nafasi ya kuzidi kuhakikisha kwamba Simba inazidi kupiga hatua, lakini hatua tu ambayo nafikiri ilishawahi kuvunja rekodi, basi iweze kuaminika kwamba hata nusu fainali inawezekana. Kwa hiyo kwa upande wa majeruhi ambao nafikiri inaweza kuwakumba kikosi cha Simba ni hatua ambayo ya kuzidi kuyakemea, lakini ni kuhakikisha kwamba benchi la ufundi linakaa vizuri na linajiandaa kisaikolojia ili mradi iweze kufanikisha ambao nafikiri moja ya ndoto kubwa sana kwa upande wa kikosi cha Simba kuweza kumfunga Wydad Casablanca. Japokuwa kikawaida asilimia kubwa sana na wengi ambao wanazidi kufuatilia soka wanampa Wydad Casablanca ni kwamba atapita katika hatua hiyo ya robo na kuingia nusu kutokana na ule ukubwa wa timu, lakini nazidi kuwakumbusha ni kwamba kila kitu kina mwanzo na kila kitu kina mwisho. Basi tuweze kuweka akiba ya maneno kwamba mpira unadunda, haimaanishi kwamba asilimia 80 mpaka 90 watu wengi na wale wapenzi wa soka na kwa ufuatiliaji wa soka wanampa Wydad Casablanca kuweza kuingia nusu fainali, lakini nina imani kikosi cha Simba na imani pia kwa wana Simba ambao wanazidi kusupport, lakini kuweza kusikiliza na kufuatilia moja hichi kitu ambacho nafikiri kinazidi kumake line sana na kuzidi kuhamasisha. Kwa hiyo ningependa kwa wewe mshabiki au mpenzi wa soka tuweze kuweka utimu pembeni, na maanisha Yanga na Simba tuweke pembeni na kuangalia kabisa kwamba Tanzania inaweza kufika sehemu gani, lakini pia CV na moja ya utalii mkubwa ambao unaweza kutokana kwa upande wa kikosi cha Simba inawezekanaje? Basi ni kuzidi kuiombea tarehe 22 mwezi wa 4 2023 kuhakikisha kwamba Simba anaweza kupiga hatua ya kuweza kumfunga Wydad Casablanca na kuweza kutengeneza historia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ningependa sana kwa wale ambao wanazidi kufuatilia soka kuhakikisha kwamba wanazidi kuipa ile go ahead kwa upande wa kikosi cha Simba, lakini pia kuzidi kuwatia morali na kuzidi kuwaomba kwa wale mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi sana kwa upande wa uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa kuwa haijawahi tokea na ni moja ya historia kubwa sana ndani ya vitabu vya soka vya Tanzania, yani Simba kuweza kumfunga Wydad Casablanca. Kama tunavyokumbuka kabisa kwamba Simba haikuwahi kuweza kuvunja rekodi ya kuweza kumfunga Al Ahly, lakini kafika time aliweza kumfunga Al Ahly na ikawa ni jambo la kawaida sana kwa Al Ahly kuweza kufungwa na kikosi cha Simba ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama tunavyoamini kabisa kwamba Al Ahly naye imeweza kuwa ni moja ya mwiko kwa upande wa Simba Sports Club Wekundu wa Msimbazi kuweza kumfunga ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, basi pia hata kwa upande wa Wydad Casablanca inawezekana kama Simba atatuliza akili, lakini kwa upande mzima wa kocha na upande wa benchi la ufundi pamoja pia na saikolojia za wachezaji zisiweze kuvunjika moyo, kwa kuwa kama mashabiki wanavunjika moyo kwa kuamini kwamba Wydad Casablanca atafunga Simba uhakika kwa sababu tu ya ule ukubwa, lakini pia na CV iliweza kujijengea upande wa Wydad Casablanca, basi pia hata wachezaji itaweza kuwatoa kisaikolojia na kuwafanya waweze kupoteza concentration ya mchezo ambao utaweza kufanyika ndani ya tarehe 22 mwezi wa 4 2023. Na ningependa sana kwa wewe msikilizaji, lakini pia mpenzi wa soka kuweza kuhakikisha kwamba unatoa ushauri, maoni kuhusu upande mzima wa mechi ambayo itaweza kuchezeka tarehe 22 mwezi wa 3 2023. Kumradhi, ni tarehe 22 Mwezi wa 4 2023. Ni kama nimeweza kupunguza mwezi mmoja nyuma. Kwa hiyo ningependa sana kwa msikilizaji kuweza kutoa ushauri, maoni na mambo kadha kadha ambayo nafikiri inaweza kuwajenga kisaikolojia kuanzia wachezaji, benchi la ufundi na hata pia viongozi ambao wanahusika upande mzima wa kuhakikisha kwamba Simba inaweza kupata ushindi. Lakini ambacho nazidi kusisitiza na kuweza kuwashauri ni kwamba mashabiki wazidi kujitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu ya Tanzania na kuhakikisha kwamba Tanzania mbele daima mbele, na Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi waweze kutuwakilisha vyema